Hafla ya kutoa shukrani ya gavana wa Kisii Simba Arati. Hapa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa ODM ambaye pia ni kinara wa Azimio Raila Odinga walijumuika. Odinga akilenga kukosoa hatua ya serikali ya Kenya Kwanza kubinafsisha kampuni 11 ambazo zinasemekana hazijakuwa zikifaidisha taifa ipasavyo.
Sasa wanataka kuanza kuuza mashirika ya serikali. Juzi niliongea juu ya mambo ya mafuta. Siliongea mambo ya mafuta. Tulisikia mambo ya Njeri.
Odinga alitaja Kenya Pipeline na National Oil kama kampuni zenye umuhimu mkubwa kwa taifa na kuzibinafsisha kutaongeza zaidi gharama ya mafuta.
Sasa wametangaza wanataka kuuza mashirika ya serikali. Moja yao ni ile shirika ya kusafirisha mafuta, Kenya Pipeline Corporation, nataka kuuza, na National Oil Corporation. Kenya Pipeline Corporation ikienda kwa mkono ya watu binafsi, bei mafuta itaenda hata mara 100 hapo. KPC is a strategic investment that should not be sold under any circumstances. Lakini wao wanataka kuuza sasa. Mimi nitaongea juu ya hiyo hivi karibuni.
Raila amesema utepetevu wa Rais Ruto ambaye amezidi kulaumu serikali iliyopita unamfanya aendelee na mipango ya ubinafsishaji.
Ilikuwa ni mwaka jana. Alisema unyungu ni tupu. Sasa ni mwaka moja bado analaumu Uhuru. Mbona wewe hujapika hata huyo ugali yako mwaka mzima? Ulikuwa unafanya nini?
Kijana my co-chair Kimani Ichung'wah, yeye ameingiliwa na kasumba ya Uhuru Kenyatta. Kila akiamka ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta anakuja kwa kanisa Mwingi. Oh, wote wakaamka. Nikajaribu kuelewa what is the problem. Kumbe shida ni kwamba Mount Kenya inamfuata Uhuru Kenyatta.
Kwa upande wake, Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa mmoja wa wale waliokuwa katika kamati ya mazungumzo ya Bomas amedai kuwa hawatakubali mapendekezo hayo iwapo serikali ya Kenya Kwanza haitakubali kupunguza ushuru wa mafuta kutoka asilimia 16 hadi 8 kama ilivyokuwa awali.
Wengine wanaleta economic stimulus, sio kufanyia wananchi madharau na dhuluma ya kuongeza ushuru. Tukajaribu kuwaeleza, hawakusikia.
Aidha, alipongeza mahakama kwa kuamua kuwa makato ya nyumba ni haramu.
Not the Supreme Court, the Court of Appeal, 3 judges wakasema hii koti hii ushuru wa nyumba ni unconstitutional. Kwa hivyo hapo ameanguka flat.
Kwa upande wake, Odinga aliwahakikishia wakazi wa Kisii kuwa hapo kesho watachambua ripoti ya NADCO na kutoa mwelekeo kwa taifa. Mkutano wa vinara wa wajumbe wa Azimio ni kesho. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.